Tengeneza stori za gari.
Lakini fala acha fala.
Ngoja niambie wanangu.
Ngoja labda ngoja.
Tuambie mwanangu.
Ngoja ngoja niambie wanangu.
Acha mchana eh.
Tumetoka hapa wangu tunaenda kutengeneza gari ya mshikaji.
Subiri kwanza.
Tunapiga mastori nini story kibao. Tumefika gereji, jamaa akasema ngoja nikanunue spare. Basi ameenda kununua spare akatuacha na mshikaji pale. Tumekaa kwenye gari ya jamaa. Tunapiga story. Tena story ilikuwa imenoga kishenzi yani. Nikajikuta naongea peke yangu bana CGB. Unajua na mimi nilikuwa busy na simu yangu.
Anakoroma.
Baadaye nastuka mtu anakoroma.
Juzi mimi nimekuja hapa, juzi hapa nimekuja hapa nina story mimi.
Akawa anadakia.
Kwanza
Akadakia story ambayo haielewi. Yaani ukiongea yuko usingizini lazima haya. Alipaa yule, alipaa ya baba.
Na mabawa.
Labda tena niwaambieni kitu kimoja. Mimi niko very active usiku kwa sababu naishi maisha ya
Haya mimi haya tuyataki
Hao ndo mambo ya Simba
Marekani.
wewe sipopo.
hayo.
Subiri, mimi naishi maisha ya Marekani.
Hayo ni mambo ya Simba, yani ya kujitetea tetea.
Mimi ratiba yangu ya maisha iko Marekani.
Hapa ni Marekani.
Kwa mchana ule mchana mimi nakuwa nimelala,
Pala wewe.
Hapa ni Marekani kaka.
usiku mimi ndo nakuwa niko very very active.
Kazi unafanya saa ngapi? Unafanya mchana, unafanya usiku?
Unafanya usiku.
Bana udanganya bwana, usiku mchana na
Unafanya kazi unafanya usiku. Kwa mchana unafanya nini?
Alafu unakuwa usiku tena active.
Mchana.
Gereji umeenda mchana usiku?
Tumeenda mchana.
Sasa ndo hadi ndo sasa ratiba inabana. Lakini anyway, yote 9 10 wa Makonde nakumba kutegemea na mtu na mtu.
kulala unalala.
Yeah.
Naigeliza kila mtu.
Na Yesu huyo mtu.
Mimi nina usingizi mwingi sana kwa sababu
Sema hapo sawa.
Hapo sawa.
na usingizi
Tunaenda pamoja.
Na kwa sababu ya mwili.
no.
Mafuta mengi mzee.
Fanya mazoezi.
No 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 no.
Kweli.
Mimi nafanya sauna.
Sauna ndo
Jana
Sauna ni zaidi ya mazoezi.
sauna, yaani unajua wanajidanganya.
hata
Sauna ni mazoezi.
Afanya nini?
sauna sio mazoezi. Ndio maana mimi kuna siku kuna mshikaji tena namkuta anakimbia bichi.
Mambo ya.
Anafanya mazoezi eti bichi.
Wanaimba kipiki bedo. Hai.
Kipedo. Ai ai ai.
Hai hai.
Nikamwambia wewe acheni masiala nyinyi.
Mimi pia nafanya meditation.
Mazoezi
Meditation.
Angalia, nafanya yoga.
gani anafanywa bichi mzee?
Angalia matajiri wote wanafanya yoga.
Wewe yoga, wewe ulivyo na mwili wako una bendi vipi nani mwake?
Ni matajiri wote.
Wewe hapo yoga nani ya mashoga hiyo, michezo ya mashoga, acha mambo hayo.
Amesema kunyanyua miguu.
Bro, yoga ni meditation.
Kunyanyua miguu nafanya hivi.
Hivyo ngoja, hivyo ushaona watu wanafanya yoga?
Kwanza miguu, yani miguu inatanukaje?
Wamelegea.
Mtoto wa kiume
Wamelegea.
Ne unatanua miguu hivi, sijui unainua
mguu.
Niko fiti.
miguu huko.
Matajiri wote tunafanya meditation. Google. Google matajiri wote.
Matajiri wa kuguga hao.
Sawa.
Jana tumetoka tumeenda sehemu usiku. Nimekaa wangu jamani, nikaona kaagiza baga.
Wapo
Nikamwambia mzee, hivi ilikuwa ni baga ilikuwa ni nini?
So bad. Nini dog, nini hot dog.
Hizo.
Hot dog.
Nini sasa?
Marekani huyo.
Au si Marekani?
Mimi si Marekani.
Marekani wapi?
Oya.
Yaani
Mimi Canada.
Mwaki wapi? Mwaki ni Mweni ni wapi?
mkinga huyo.
Mimi Mkinga.
Hiyo imeishi Iringa.
Mimi nimeishi kote.
Kuna matukio ya Iringa tena sasa nitakuuliza.
Kote wapi?
Kuna matukio ya Iringa yanatokea sana sasa hivi, walimu kutembea na wanafunzi, kupigwa mvua.
Na wanafunzi.
Kupigwa mvua?
Alafu kwenye mitandao kwa tumeona sana.
Unapigwa mvua, si mvua si nani.
Nimeona sana kwenye
Mvua ndo nini?
Sasa mimi najiuliza mvua si miaka ile.
mitandao. Miaka
Unajua nakwambia kitu kimoja au?
Sasa mimi najiuliza kwanza, ninachojiuliza yani ile unasikia mwalimu katembea na mwanafunzi alafu kahukumiwa.
pigwa mvua za kutosha kwenda jela.
Tukio la kwanza, la pili, la tatu, maanake wa walimu wengine wanasikia bado wanaendelea.
Wanaendelea.
Wewe unajiuliza ile feeling ya mwalimu kwa mwana, sisi ni vijana sawa, kama tunaweza kutama, sababu hao wanafunzi ambao wako shule ndio tunakutana nao mitaani sawa.
Yeah, sure. Yeah.
Ile tamaa ambayo sisi vijana tunayo ni kweli inaweza kumsababisha mwalimu kwenye eneo la kazi akamtamani mwanafunzi kama jinsi tunavyowatamani mitaani, au inakuwa ni nini?
Ujamaa kuwa mwalimu.
Mimi bana nimefundisha zaidi ya miaka 3.
Sawa, okay.
Mimi nafikiri hiyo ni kukosa tu exposure kwa baadhi ya washikaji. Umeelewa? Wale ni watoto wadogo sana. It doesn't matter kifua iwe imebetuka au yana mkia.
Wale form 4, wale form 4.
Ndo naelekea huko huko bwana Baino. It doesn't matter kifua iwe imebetuka au na mkia, still bado ni watoto wadogo sana. Ni kukosa tu exposure kwa washikaji. Wale ni watoto wadogo. Wewe imagine unakula mwanafunzi alafu kesho asubuhi unaingia kwenye kipindi unafika pale good morning class na demu wako ambaye umetoka kumla jana usiku, mwanafunzi yuko mle mle ndani.
Yuko pale.
Okay, wale mabinti ambao tunakuwa nao mtaani, ambao wewe ni mwalimu, inatokea samaki sio mwalimu, ana binti ambaye unamfundisha, ile feeling ambayo anaipata akiwa nayo ghetto, akiwa naye ghetto, akiwa naye nyumbani, na tofauti gani na wewe mwalimu unapokuwa naye shule?
Yeah. Utofauti upo, ndio hiyo nayokuambia sasa.
Uniform.
Au kabla ya hapo, wewe ni mwalimu sawa? Mtaa unaoishi kuna mademu ambao ni wanafunzi, lakini wewe inawezekana hujui kama ni wanafunzi na ndo umri ule wa wanafunzi wako.
Hujui kama wanafunzi. Yes,
Yeah.
Na wao yani unaruka
5 6.
unaluka nao kwa sababu wanaocheza singeli huku wanaotikisa madude yao
nao. Tuendelee.
Ni
Ndio hao hao.
ndio hao wanafunzi.
wanafunzi.
Ila kwa sababu tunawakuta mle, Hatuwajaji kama wanafunzi.
Lakini kwa nini
Tutakuwa na feeling kama
Ukienda Riverside pale, sawa, kuna nyapu mpaka za buku jelo buku tatu Riverside pale.
Ndio
Sasa ya kununua sio lazima, sio kweli kama kila mtu anaweza akamnunua mtu.
Sawa. Ukienda Mwananyamala, sawa bana Baino, mimi nakubali.
Kwa mfano mimi Duma, nikishajua kwamba huyu anaweza kununuliwa na kila mtu, feelings zinakata kabisa.
shughuli zako kumbe.
Yaani nataka mtu wa peke yangu kwamba huyu
Nilijua tu lazima atatia neno.
Wewe si mzee wa vigelegele.
hawezi kufanyaje. Kwa sababu sawa, wale wanafunzi umeongea Duma kwa experience, ushakuwa mwalimu.
Nilijua tu mmoja lazima atatia neno. Yeah, of course.
Mimi mwenyewe, sisi wote ni walimu by profession.
Yeah, sure. Yeah.
Mimi nimekaa shule, hii kitu kinazingua kichizi.
Kinoma mwanangu.
Nilipata bahati mbaya field, nilifundisha shule moja iko Madale huko.
Yeah.
Mkuu alituambia hivi, jamani, walimu wangu vijana naomba mnisaidie. Wanafunzi hapa wakifika wanagawana walimu.
Miemko, watoto wana miemko.
Yaani watoto wanagawana kwamba yule wa kwangu. Na akishajua kwamba yule ni wa kwangu anaanza kujipitisha. Ile shule wanafundisha wanafunzi wengi wanatoka Mbezi Beach.
Ndio sijawahi kuwa mwalimu.
Ukanda Mbezi Beach, ukanda wa Tegeta,
Yes, na madale madale.
Yeah, masista du kinoma.
Masista Du. Na sisi tunakaa mitaa hiyo hiyo, ukiwakuta mtaani, paja nene, miniskirt, sister du, nywele ya make away, yani ile wale mademu classic kabisa, yani kwamba huyu demu ni mzuri.
Kajitoa.
Na wanafunzi wako shule. Na akiwa shule maswali yote kila kitu anakuletea wewe. Kibinadamu tusidanganyane.
Yeah, of course.
Tuweke maadili pembeni. Feeling, hisia hazijalishi huyu ni nani.
Bwana Juma ajuage huyu ni nani?
Sio kama unanielewa.
Ndio tatizo.
Ndio shida ya Juma hiyo.
Sasa hivi mimi nikisikia hiyo habari nakasirika kwa sababu Duma, kiukweli naona wanafunzi wanasaidia sana hawa vijana wenzetu kufungwa.
Ni kweli, unajua kitu unachokiongea Baino uko sahihi kabisa. Ndio maana nasemaje? Kwanza lazima ujue kuna makuzi pale. Wale watoto wanakuwa. Sawa. Mimi katika miaka yangu yote ya kufundisha zaidi ya 4 nimeshakutana na changamoto kama hizo. Sawa.
Hujapiga?
Hamna bro. Ngoja nikwambie kitu.
Wewe ndugu.
Siwezi kwa sababu gani? Hapana, siwezi kwa sababu gani? Yaani ile sense kwamba yeah?
Ulikuwa mkoa gani kwanza?
Tuanzie hapo. Tulikuwa mkoa gani?
Mkoa.
Okay, nimefundisha Mbeya, nimefundisha Mwanza, nimefundisha Bukoba.
Bukoba.
Unaelewa?
Labda mikoani kidogo. Hapa mjini hapa.
Sawa, ngoja Baino, najua, lakini iko hivi, ni kweli watoto wenyewe wanachangia sana, wana miemko sana.
Wamecharuka sana.
Ndio tunarudi kule kule. Hawa watoto wanakuwa,
Hapo alafu shule wanasema
Binafsi yangu mimi.
umeelewa?
mwanaume mzuri shule ni mwalimu.
Alafu kingine of course, na wanajua mwalimu atakata kidogo viela vya vocha nini nini, kisimu atampa.
Kwa wanahaswa kumpata mwanaume mzuri. Anampunga. Mwalimu nakuja kupikia deki. Ndio anavyofanya.
Umeona ndo wanavyofanya. Lakini mimi narudi kule kule.
Sio utakataa kijana mwenzangu.
Sawa, sisi
Kama sio wakati unasoma wanafunzi kwa naona wanaenda kupikia walimu wa kike au ya mambo yalikuwa kutoka zamani.
Ndio. Na mbaya zaidi
of course haya mambo yalikuwepo toka zamani. Umesikia Juke? Yalikuwepo haya mambo toka
Nilikuwa
yalikuwepo, ila mbaya
zamani.
naona.
zaidi na kwenye engo hiyo naona serikali pia iangalie. Engo hiyo inaangalia mpaka tatizo litokee. Yaani kwamba mwalimu kamtia mimba mwanafunzi. Lakini mwaki hayo matukio kuna wale ambao walimu wanapiga alafu hawasababishi chochote.
Kwa hiyo inapita hiyo.
Yaani misha huko mikoani huko mtoto mpaka analala kwenye nyumba ya mwalimu, zinaenda.
Zipo, usikatai. Mimi nishaziona hadi kwa washikaji. Ambao serious.
Mbona muamini? Washikaji wamekuwa washikaji.
Hamna, unasikia?
Bwege alikuta Bwana Yesu.
Unajua, ndio mimi narudi kule kule. Unajua sikia, sababu ziko nyingi sana. Unajua hawa watoto wengine hata malezi hawana. Umeelewa? Na ndio maana kuna mtoto hawezi hata kukuogopa wewe Baino kwamba huyu ni mwalimu wangu.
Ni kweli.
Sawa, anakuja anakutega na wewe mwalimu, yes, anakutegea mingo.
Anakutegea mingo.
Na wewe mwalimu ukijaa ndio hivyo tena.
Ndio ushaingia.
Umeelewa?
Umenikumbusha zamani sana.
Lakini wapo watoto wanafanya hivyo kabisa, lakini issue inakuja na sisi vijana na sisi. Yaani ukiona hata kama una upwiru kiasi gani, umenielewa? Ndio nilichokuwa nasema mimi.
Kumbuka miaka 30.
Tena tunakumbuka tulivyokuwa tunatengeneza gari pale. Jamani, tulikuwa karibu na shule ya Tandale.
Tandale. Ilikuwa ni Tandale nini?
Tandale.
Inaitwa Tandale Sekondari sio?
Tandale.
Yeah.
Jamaa kanasema kwamba yani ya wanafunzi mnaona wanapita hapa. Saa hizi wamejifanya wamevaa vangu uniform, baadaye ukiwakuta Uswahilini kavaa kijola.
Yes.
Ndio wanaenda kwenye beach.
Kama
Si ndio
Anacheza chura.
sio mwanafunzi.
ulikuwa unasema wanaenda kwenye vigoma?
Ndio anasasambua.
Kama sio mwanafunzi kabisa.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu, mimi hapa binafsi yangu.
Yaani
Yaani ukishakuwa mwalimu unatakiwa na discipline.
Wewe ukishakuwa mwalimu kaoe.
Tulia na mkeo.
ni changamoto kubwa kwa sababu watoto wetu wa siku hizi nao wanakuwa faster.
Marekani hivi unajua kwamba
Unakuwa faster.
Yaani ukikutana na mtoto wa miaka 16, 15, unaweza ukafikiri mtoto labda ana miaka 25, 30.
Yeah,
Umenielewa?
Kwa hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo kama Mwaki alivyosema, wewe unajijua wewe ni mwalimu, oa,
Wenzetu.
Oa.
tulia na mkeo huko, au sio? Lakini pia kwa wale washikaji ambao ni bado ni wanasema mabarubaru, damu inachemka, vijana ndo wao ndo unaosema nao.
Wale kuna wale wa field mzee. Wametoka chuo hawana hela, wamekosa mademu wa chuo huko, hakuja shule, hapo watoto wanashoboka.
Mi ndo nabonga na hao washikaji.
Wale wabaya sana wale.
Ndo wanaotia mimba wanafunzi.
Mimi wakati niko sekondari, yani wale mabinti zenu wazuri wale ambao class unaona wakijaga wale wa field. Mzee hauna chako. Kwa sababu pia hao mabinti nao wanajisikia ufahari kuwa na mwalimu. Mwalimu anayekuchapa wewe Jukia, mimi ndo bwanangu. Ushaelewa? Kwa hiyo tayari ni vita.
Kaniambia nini?
Alafu hii inaenda inatutafuna, inaenda mpaka chuo. Hivi inakuwaje? Mimi nishaona walimu wengi wameoa wanafunzi wao. Sasa unajiuliza, mwalimu ambaye ameoa mwanafunzi na kihalali kabisa, hayo mahusiano yalianza shule
Yalianzia wapi?
Yalianza saa ngapi?
Walisubiriana mpaka amalize.
au kamaliza na wakatongozana, akapigana sound?
Kwamba alikuwa
Yani
Sema wazee.
anamuona.
Mimi binafsi nasema kama unampenda binti msubirie amalize.
Huko kabisa.
Lakini kwa wenzetu
kwamba anataka yani kwa roho yako wewe unaweza kumsubiri binti mpaka amalize ndio umuoe.
Swali la Baino ni kwamba asilimia ngapi sasa ya imani yenu ni asilimia ngapi kwenye
Imani
Kwa wale walimu ambao wanaoa wanafunzi wao tuamini pia kwamba hawakuwa na mahusiano kipindi wako shule.
hao waliwaona wakawasubiri?
inabidi uamini katika hilo.
Lakini mimi
Waliwaona wakawasubiri.
Kwa mfano rais wa Ufaransa aliyemoa si mwalimu wake?
Mwalimu, yani rais kama mwalimu wake.
Mwalimu wake yule mbibi. Kwa hiyo kama rais wa Ufaransa amezidiwa miaka 30 na kitu na mke wake.
na mke wake.
Kwa
Alikuwa ambaye alikuwa ni teacher yake.
okay. Kwa tuamini hawakuwa na mahusiano maana kipindi wako shule.
Rais wa Ufaransa mtoto wako. Sasa lakini mwalimu anasema alikuwa anampenda tangu akiwa shule.